E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto ameweza hapa kuandika ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram. Anadai kwamba toka ameolewa na Aziz Ki kiukweli ametulia sana. Hamisa Mobetto amekiri kwamba Aziz Ki ni mwanaume pekee ambaye kaweza kumtuliza vilivyo Hamisa Mobetto. Anadai kwamba amepita kwenye mahusiano mengi lakini hajawahi kutulia kama ambavyo kwa sasa ametulizwa na Aziz Ki. Hamisa ameposti na kusema kwamba si hata nyinyi mnaona vile amenituliza, si hata nyinyi mnaona vile amenituliza. Hii jamani, huu ni ujumbe ambao kauandika, ni ujumbe ambao kauposti Hamisa kwenye picha ambazo ameweza kuposti siku ya leo akiwa Morocco. Mwishoni kabisa, slide ya mwisho utakuta huo ujumbe kwamba si hata ninyi mnaona vile amenituliza. Sasa watu kwenye comment section hapa ni wengi kweli kweli, wamekuja na kucomment. Huyu akaja akasema kwamba Morocco looks good on you. Mai wetu tunaona mama. Huyu akaja akasema tunaona ise. Huyu akaja akasema tunaona kipenzi, tumeona mama, umetulizwa swa, tumeona ise. Huyu akaja akasema salamu tu sijui za huko, pambe sana, tunataka anko jamani. Huyu akaja akasema tumeona mama. So kuna wengine hapo wanaomba Hamisa bwana mzalie Aziz Ki. Ni kama ambavyo Baba Levo ameomba Zuchu bwana amzalie Diamond Platnumz. Unajua sasa hivi watu bwana wanaooa wanahitaji watoto, wanahitaji familia. Kwa hivyo Zuchu bwana, Baba Levo anasema mzalie, kwa sababu Zuchu yeye alikuwa anataka ndoa kwanza ndo azae. Kwa hivyo tayari ndoa ameshaipata, kilichobaki ni kuzaa. Na hapa Hamisa pia wanamwambia hivyo hivyo kwamba bwana asivyo afanye namna sasa amzalie Aziz Ki. Kuna kipindi ambapo watu walisemaga Hamisa na ujauzito, Hamisa na mimba, lakini kumbe ilikuwaga tu sijui ana katumbo ka uzazi. Kumbe bwana haikuwaga mimba ile. Naona bwana haikuwaga mimba kama ambavyo watu walikuwa wanafikiria. Naona bwana kumbe ilikuwa sio mimba. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema tunasema kwamba tunaona dada. Huyu akaja akasema tunaona darling, tunaona. Huyu akaja akasema pia kwamba kama sio Mungu njoo mseme sasa. Hamisa akapata vipindi vya maisha kwamba kama sio Mungu njooni mseme sasa. Hamisa akapita vipindi vya maisha ila Mungu oneni kampa kicheko na tunafurahia naye. Huyu ndio Mungu tunayempenda, hapendelei tena, hugawa riziki kwa kila mmoja kwa wakati wake. Huyu akaja akasema kwamba wala usijieleze, lile jitu ka roboti linazurura tu hapa mjini, linajipitisha mwili mkubwa akili kizibo. Akampata mdangaji mwenzie, sijui wanamuita Lulu. Jamani. Hii comment mbona ina hasira sana. Kwa sababu kwamba ila Hamisa anajua kutunyosha Watanzania. Anasema kwamba kiukweli Aziz Ki amejua kukutuliza. Kwa sababu kwamba kweli tumeona mama. Huyu akaja akasema tunaona ise slide ya mwisho. Huyu akaja akasema pia kwamba waminisharil hasidin ida hasadi. Hiki ni Kiarabu jamani, unaweza ukatoka meno.